Namwombea msamaha, lakini naye vile vile kuna tukio moja nililiona juzi kati hapa, madam naye yule aliojua na hivi vyombo vya habari, kauli alizozitoa zilikuwa sio sahihi.
Eh. Eh.
Unajua mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sisi wengi tunashindwa kusoma. Qur'ani ishasema, Biblia ishasema. Na ndio maana hata serikalini kuna umri ukifika uruhusiwi kufanya kazi. Hivyo unafikiri wewe serikali hawana akili? Yaani kuna umri ukifika wewe hutakiwi kufanya kazi, wewe unatakiwa uwe mshauri.
Kwa mantiki gani Mwenyekiti Mkono?
Tumsamehe dada yetu. Nafsi inataka, mwili hautaki, akili imechoka.
Eh.
Kwa yule anaweza kuongea lolote.
Lakini ameshaomba msamaha, amekiri.
Amekiri, mimi sana namkumbusha.
Eh.
Qur'ani ishasema, Biblia ishasema, Injili imesema.
Eh.
Kuna muda ukifika.
Eh.
Na ndio maana hata serikalini unastaafishwa hata kama hutaki.
Kwa hiyo unataka kumstaafisha.
Mimi simstaafishi, ila vizuri zaidi yeye kama yeye angekuwa tu legend.
Eh. Eh. Eh.
Yaani mtu kaja kumuoji ampe madini, sio wadharau. Unapodharau wewe sasa hivi unatamani uwe kama mtoto ambaye wa miaka 22, haiwezekani.
Mm. Ah. Kwa madamu anataka kuwa mtoto mdogo.
Ndio hicho sasa. Umeelewa sio vizuri eh?
Eh.
Ndio hicho sasa. Kwa mwili hautaki, nafsi inataka, akili imechoka. Sijui umeelewa vizuri?
Eh.
Na ndio maana mimi labda nikwambie kitu kimoja. Umeona Mungu alivyoumba usiku? Mungu sio kama ana akili. Usiku unapolala mwili unabadilika. Unaingia katika sakaratul mauti. Si umeelewa vizuri? Unapoingia katika sakaratul mauti wewe pale unakuwa mpya, unapoamka wewe unakuwa mpya, unakuwa na akili mpya. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hivi vitu waliokuwa katika tasnia, hawa watu maarufu, chagua muda sahihi wa kustafu.
Mm.
Usisubiri mpaka uitishe press uombe samahani. Sijui umeelewa vizuri?
Eh.
Yaani hata kama kakaangu Diamond, kakaangu Alikiba, atafute muda sahihi.
Eh.
Mimi sio kama mimi nawafuatilia.
Eh.
Japokuwa mimi sikia mimi siyapendi. Mimi leo huwezi kuniambia eti Diamond sio mwanamuziki namba moja Tanzania. Kwanza siwezi kukuelewa.
Ah.
Japokuwa mimi sio muumini wa vitu hivyo.
Lakini ni namba moja.
Namba moja kwa sababu mafanikio yake, wewe utampingaje mtu ana mafanikio? Wewe usubiri binadamu akusifie, jisifie mwenyewe. Binadamu mpaka akusifie kuna mawili, aidha umpe kitu ama tu akusifie, lakini kuna kitu anakihitaji. Na ndio maana mimi hapa najitatimu mimi.
Ah. Huna timu yoyote.
Mimi najikubali mwenyewe. Wewe ukinikubali mimi ni ziada.
Lakini ya kwanza
Najikubali mimi. Kwa hiyo wewe tuweze kusema leo tu ukatoka eti oh Diamond sio msanii, sio kweli. Yaani utakuwa wewe una matatizo ya akili.
tupe nyimbo moja ya Mondi basi.
Nyimbo moja mimi naipenda sana.
Ya Mondi.
Unajua Diamond kaimba nyimbo nyingi sana.
Eh.
Lakini katika nyimbo ambayo Diamond alizoimba, nyimbo ambayo itaishi mpaka hii mpaka dunia inaisha.
Eh. Eh.
Na hii Diamond asikie.
Eh.
Mimi sio mtu ambao kufuatilia haya masuala ya muziki muziki.
Eh.
Ila kuna ile nyimbo moja inaitwa ule mchiriku.
Mdogo mdogo.
Sijajua mchiriku ile sio mdogo mdogo, kuna nyimbo moja ya mchiriku kama nyimbo ya kipwani pwani hivi. Sio kaimba na Khadija Kopa eh? Ile nyimbo itaisha.
Nasema nawe.
Nasema nawe sio hii nyimbo moja, hii nyimbo moja ya kuna inaitwa Kuna.
Ah.
Ile nyimbo Diamond kaimba sana ile. Katika nyimbo zote alizoimba.
Wazio wa kulewa.
Ile nyimbo Diamond. Unajua ile nyimbo uzuri wake haitochuja leo wala kesho.
Eh. Tupe kidogo tupitishe shehe.
Mimi sio vitu vile, yani bado sivielewi vipande vyake. Lakini katika nyimbo ya Diamond ninayoikubali, yani hata kama nikia napita nikisikia, nakaa naisikia.
Eh.
Nasema hii Diamond kaimba.
Ah, shehe, sema astaghfirullah.
Wewe hujanielewa. Ile nyimbo, yani unajua tunashindwa kuelewa.
Eh.
Kuna baadhi ya nyimbo unajua zinachuja.
Eh.
Unaweza ukaimba leo.
Wazio wa kulewa.
Ile nyimbo ya Kuna ile. Yaani nyimbo umesikia?
Eh.
Nyimbo unaweza ukaimba lakini baada ya mwaka nyimbo imeshuka.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Au baada ya nyimbo nyingine kutoka ile nyimbo imeshuka. Ile nyimbo hata ikipigwa kokote.
Sio unasimama.
Yaani hata ukifika Mtwara ikipigwa ile Kuna unasikia huyo ni Mondi.
Eh. Ah.
Sijui umeelewa vizuri?
Sio unaenda msikitini unasimama kwa wasikiliza
Yaani hujanielewa. Umeelewa point yangu?
na kuelewa miongoni mwa nyimbo za Mondi unazozipenda.
Yaani point yangu umeelewa? Yaani hivyo yaani hujanielewa. Yaani hivyo vitu katika dunia haviwezi kukosekana.
Eh.
Kweli.
Umeelewa sio vizuri eh? Yaani huwezi kusema ati sisi tumekamilika ndio maana sisi hatujafikia hata robo la Mtume Muhammad.
Kwanza ndoa ya Wastara na Dudu Baya wameachana bwana.
Mimi mambo mimi waga sifuatiliagi. Mimi msanii ambaye ninayemkubali Bongo ni Diamond na Alikiba. Lakini katika ukiniambia Diamond na Alikiba, nani yuko juu? Nitasema Diamond kwa vigezo. Si umeelewa vizuri? Kwa mafanikio aliyoyapata kututambulisha sisi duniani. Tanzania imejulikana kupitia Diamond. Sijui umeelewa vizuri. Siangalii mtu ambaye anaimba vizuri.
Wewe unaangalia mafanikio.
Wewe kuimba vizuri ni wewe na familia yako. Hata kuna underground wanaimba tu vizuri tu. Wapo wasanii wazuri wanaimba tu vizuri. Sio kina Rayvanny, sio kina wote wanaimba vizuri. Lakini sisi tunaangalia nani kaitambulisha nchi? Nani kaitangaza nchi? Nani akienda sehemu yote anajaza watu? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unaposema wewe umetambulisha, watu wanaangalia vigezo. Sijui umeelewa vizuri point yangu ya msingi.
Nakupata.
Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe uweze ukajalia ukasema eti bwana Diamond sio msanii. Mimi mwenyewe sipendi muziki, lakini nitakupinga. Mimi mwenyewe sipendi muziki lakini nitakupinga.
Kwa Mondi.
Kwa Mondi mimi nitakupinga.
Nyimbo gani ya Kiba unaikubali?
Nyimbo ya Kiba. Kiba bwana, tatizo la Kiba, Kiba ana nyimbo nyingi sana. Lakini nyimbo bwana mimi Kiba mzage basi. Ila napenda tu kwa sababu yule unajua yule kitu kimoja Alikiba. Ujue uzuri wa Alikiba. Yaani ni msanii ambaye ujue wasanii wengi wanashindwa kujielewa. Kwanza moja wanabadilisha sauti. Si umeelewa vizuri? Wewe huwezi kubadilisha sauti, wewe tayari ukishakuwa wewe msanii, achana. Wewe huwezi kubadilisha sauti na wakati wewe sauti yako inajulikana. Sasa leo utakuta msanii leo ameimba hivi, kesho ameimba vingine. Sasa mpaka unauliza huyo nani? Huyo fulani. Ukisikiliza ile na hii, mbona hivi vitu haviendani? Mtu huyo Lakini Alikiba uzuri wake, akiimba leo sauti yake, hata akiimba kesho, hata akiimba mtondogo, hata nyimbo yake ya mwaka 2000, sauti ni hiyo
Mmoja. Moja.
Ndio sasa na Diamond. Sijui umeelewa vizuri. Yaani hii ndio tofauti ya Diamond na wasanii wengine. Tofauti ya Alikiba na wasanii wengine. Hao wengine wakiimba sasa mpaka uulize huyo nani? Sijui umenielewa.
Nakuelewa shehe.
Yaani leo hii labda ukimsikia labda mtangazaji, labda ukiwasha redio pap unajua kabisa Klaus Alex Lambano. Hii sauti ya Alex Lambano. Hii sauti ya Farani Kiamu. Hii sauti ya Maulidi Kitenge. Hii sauti ya George Ambangile. Sasa hawa wengi uaga sauti, yani mtangazaji wewe lazima uwe na kitu chako special.
Ndio.
Yaani usipende kubadilisha badilisha sauti. Wewe unakuwa unatoka kwenye reli. Kwa hawa ndo maana hawa wamekuwa icon ya muziki wetu. Mimi mpaka leo nawafuatilia wengine, sio kina Rayvanny, nawafuatilia sio kina huyu nani huyu Konde Boy.
Konde Boy.
Umeelewa sio? Nawafuatilia lakini wanachanganya kwenye sauti.
Shukrani sana.
Mtu ni huyo huyo ana sauti nne. Sasa utamuelewa? Diamond achanganyi. Yaani sauti ya Diamond ni ile ile. Umeelewa sio vizuri? Sauti ya Alikiba ni ile ile.
Ni ile ile.
Kwa hiyo sisi tunaenda tumegusia gusia huko japokuwa sio mambo yetu. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa maarufu ustafu sio usubiri mpaka watu wakuchoke. Mimi pia namshauri hata Ally Kamwe. Ally Kamwe, Ahmed Ally amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba. Ally Kamwe amefanya kazi kubwa ndani ya Simba, asubiri mpaka afukuzwe.
Shukrani sana shehe.
Umeelewa? Malengo yake kishatimia. Bwana
Turuke daruka.
inatosha.
Asante sana.
Umeelewa? Ondoka na heshima, sio mpaka uondoke tu wewe. Tu unafukuzwa. Ushakuwa maarufu bwana. Ushakuwa mtu mkubwa. Umeelewa bwana eh? Yaani kama anafanya Maulidi Kitenge, sio umeona anafanya Maulidi Kitenge? Kila sehemu anapotoka. Yeye mwenyewe ananyosha.
Mikono.
Mpaka leo ukimsikia, hata leo ukisikia mtu anaongea, ukisikia tu redio ambaye anaojua, huyu Maulidi Kitenge.
Kweli.
Sasa mtangazaji anakuwa na sauti mbili mbili wapi na wapi? Mtangazaji wewe mmoja una sauti mbili mbili.
Icon yake ni ile ile.
Au wewe mwanamuziki mmoja una sauti mbili mbili? Kwa wewe lazima uige. Lazima uige watu ambao waliokutangulia. Ukitaka kufanikiwa, uwezi kufanikiwa eti wewe kwa kusema labda kwa unavyotaka wewe. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, tumegusia gusia japokuwa mimi hayo sio mambo yangu. Lakini nawapongeza, wanafanya vizuri, wanaitangaza nchi yetu.
Na naamini vile vile wanatusupport, wanasupport vijana, wanawatoa vijana, vijana pia vile vile wanasaidia vijana wenzao, wanaajiri watu, au sio bwana? Kwa hiyo ni jambo jema. Maana ukiona mtu anaajiri kuanzia watu 20, 25, anatakiwa umpigie makofi. Mimi napigia sana makofi Alikiba, Diamond, Maulid Kitenge. Mimi napigia makofi 69 Sports. Napigia makofi. Ukishaona mtu ameshaajiri kuanzia watu 5, 6, pigia makofi.
Shukrani sana.
Umeelewa? Wewe usije na nongwa zako. Kila mtu ana mapungufu yake. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.